Lakini mimi niwatie moyo wa dada kwamba na wenyewe wanaweza kupata wanaume wazuri, kwa sababu masingo bado tupo. Haleluya! Hebu angalia msichana mrembo katikati yako, mwambie Pilipili yuko single. Mwambie yule naye linaweza likawa jibu lako. Haleluya. Kwa hiyo unajua sasa ukiwa unaomba, sasa wasichana ukiwa unaomba unaenda mbele za Bwana usiwe na masharti mengi. Maana unajua wanaoombea mume wasichana wakiwa na miaka 15 mpaka 19, yani wanaendaga specific. Yaani unakuta mtu anaenda kabisa, oh Bwana wa majeshi, oh my God, ninaomba mume injinia, niletee wabunge na waheshimiwa. Ninajua hawana namba zangu. Roho Mtakatifu peleka 0715. Na sisi wenye gari za wasiwasi unakuta anakemea kabisa, Baba, ninamkataa mwenye vipsi ashindwe. Lakini akifika miaka 27 stress zinaanza, yale maombi yake anaanza kuvunja. Unasikia, Bwana, mimi ni nani hata nikupangie masharti Bwana? Usijali kuhusu keki Bwana, nitapika mwenyewe, nimejifunza kwenye ujasiriamali. Niletee yote mwenye suruali. Sasa ikifika miaka 35 na bado uko single, maombi yanabadilika. Unajua wewe ndio muda uanze hata na maombi ya shukrani, unaanzia kwenye chorus. Bwana, mume, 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 mume Bwana, hata mfupi kama joti sitojali.